Matukio Live TV habari.
Leo mtapata zawadi, mtarudi mmeshangilia, mmeshinda, lakini lengo kuu ni kumkomboa huyu mtoto wa kike aweze kusoma na aweze kufikia malengo yake kama watoto wa kiume. Ndio maana tumesema si sawa bila sawa, si ndio jamani? Maanake watu wote, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, tuna haki sawa. Kama mtoto wa kiume anatakiwa amalize chuo kikuu na mtoto wa kike anatakiwa kumaliza chuo kikuu.
Lengo ilikuwa ni kuandaa waendesha bodaboda. Kama mnavyojua, takwimu zinaonyesha kwamba waendesha bodaboda wanachangia sana mimba za utotoni, na kama sio kumpa mimba mtoto, basi anamsafirisha kumpeleka sehemu ambapo mtoto anaenda kupatia hiyo mimba. Kwa hiyo tukawaunganisha kama mradi ili waweze kucheza, na tumewapa mafunzo kwamba waende wakawe mashujaa wa mabadiliko, kubadilisha bodaboda wenzao kwenye ngazi ya jamii.
Natoa shukrani sana za pekee kwa namna mlivyowaelekeza vijana na hatimaye wameweza kushindana vizuri na wamecheza vizuri kwa weledi mkubwa, na tunawapongeza wote. Lazima katika timu mbili zinaposhindana lazima atapatikana mshindi na mwingine hatashinda, lakini wote wameshinda kwa sababu wameshiriki vizuri. Kwa hiyo tunachoomba sisi kama mkoa ni kwamba kwa namna mtakapotoka hapa, nendeni mkawe wa mabalozi wazuri, muendelee pia kufanya michezo, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo ni upendo.